GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677 066551.
Mwenye ukali wa mitindo, ana shape ya kuvalia dera, ukimwona bakora fimbo, kuzidi kina Isabela. Aje aje kashika pua, aje vile kama anapakua, mulale najichatua kimo.
Vipi mtazamaji wa Global Online TV, it's another time tunakutana tena kwenye exclusive interview, na leo tuko na msanii ambaye kazi zake tumeanza kuziona hivi karibuni, lakini pia ngoma yake pendwa kabisa ambayo ameifanya na Marioo ni ngoma ambayo inaendelea kufanya vizuri na ni ngoma ambayo ina trend kinoma noma. So leo tutaongea naye, tutapiga naye story, alianzia wapi safari yake ya muziki mpaka kufikia hapa. Inakuwaje?
Shwari, inakuwaje mzee?
Fresh. Tukipenda kujua jina lako hasa, unajiita nani, lakini pia safari yako ya muziki ilianzia wapi mpaka kufikia hatua hii?
Ya, naitwa Eddy Manda. Eddy Manda the Gold Star. Unaweza kusema hivyo, unajua. Ya, vitu kama hivi hapo. Ya, safari yangu ya muziki nimeanza kitambo kidogo. Ya, ni kitambo kidogo, lakini naweza kusema kwa miaka hivi karibuni ndo nimeanza rasmi safari nzuri ya mafanikio mazuri kwenye game, baada ya kuanza kurelease kazi zangu na zinafika sehemu mpaka hapa nilipofikia, na hii ngoma ambayo nimefanya na Marioo ni moja ya project kubwa sana pia.
Mwitikio ni mkubwa kwenye muziki wa Bongo Flava sasa hivi na umeonekana kuenda sawa, lakini na kwa upande wako umeonekana kwenda sawa, yani design kama watu wanaanza kukuangalia kwa jicho la pili kutokana na muziki ambao unaofanya. Ningependa kufahamu ni kitu gani ambacho kimeendelea kukusukuma kubaki kwenye game, kwa sababu tunajua sasa hivi game sio kinyonge, watu wanapambana kinoma noma.
Ya, kikubwa naweza kusema kwamba ni kazi, kufanya kazi nzuri, unajua. Ili uweze kumaintain hii game pia lazima uoneshe ubora wako kwa wapi. Ya, vile vile ni pamoja na support ambayo nipo nayo kwa sasa hivi. Ni watu ambao wako serious, wako, naweza kusema kwamba wanaenda na speed ya soko ambavyo linatakiwa kwa sasa hivi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi mwenyewe naona management inafanya hivi, kwa hiyo lazima na mimi nikaze zaidi katika upande wangu wa kufanya kazi. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tunakuwa wabunifu zaidi, tunabadilika zaidi kadri soko linavyo change. Yeah, ndio maana tunaweza kumaintain mpaka sasa hivi tunafanya vizuri kama hivi.
Kazi yako ya kwanza mimi kukufahamu ulikuwa umefanya na Chege, sawa? Natumaini ulianza harakati zako muda mrefu kabla ya kufanya kazi na Chege. So kwa upande wako ningetamani kujua Chege ndo msanii ambaye amekutoa kwenye muziki wa Bongo Flava.
Yeah, hiyo ni kweli. Chege ndo msanii ambaye tuseme, yani kazi ndio fanya na Chege ni kazi ambayo imeenda sana. Ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye alinisupport kwa kiasi kikubwa sana, namshukuru sana bro. Ya, na ndo amenifanya watu wengi wamenifahamu. Hata nyie pia kuniita kwenye interview kama hivi nahisi ni ubora wa ile kazi ya kwanza ambayo nimefanya na Chege. Kwa hiyo naweza kusema ni mmoja wa watu ambao wamenishika mkono wakanisogeza mpaka hapa nilipofika pia.
Wanasemaga kwamba kwa sasa hivi kwenye game usipotolewa na msanii mkubwa ambaye anaonekana ama yuko vizuri sasa hivi kwenye biashara ya muziki, nazungumzia kama hao ambao wameshafika mbali, huonekani ama kile kiwango chako kinakuwa hakionekani kuwa na thamani kama mtu ambaye ametolewa na msanii ama ameshikwa mkono. Tumeona mfano mzuri Ibraah kwa Harmonize, pia tumeona kwa Zuchu, pia kwa Diamond Platnumz. Hii kwako imekaaje? Kwa mfano isingekuwa Chege kukutoa wewe kuja kwenye safari ya muziki, unahisi tungefahamu kipaji chako sasa hivi?
Unajua kuna utofauti kidogo hapo. Mimi nina backup yangu mwenyewe ambao sio kwamba kuna msanii mkubwa nyuma yangu ananisimamia. Mimi nipo na watu tu ambao wamejitolea kunisupport mimi kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo naweza kusema kwa upande wangu pia nina watu ambao wanaweza wakazielewa kazi zangu. Yaani kuna watu ambao nikifanya pamoja siko mikononi mwa msanii mkubwa, si ndio? Lakini watu wanaweza wakasupport kitu, kwa sababu siku zote mimi naamini katika kitu kizuri. Kitu kikiwa kizuri watu lazima watakisupport tu. Kwa sababu naamini wapo wasanii ukiacha hao uliowataja, kuna wasanii ambao wamechipukia na wanafanya vizuri, hawakuwa na backup ya wasanii wakubwa.
Okay.
Yeah. Lakini kwa sababu walikuwa na uwezo mkubwa kwao wa uimbaji, uandishi, si ndio?
Ndio maana leo amefika hapo. Kwa hiyo mimi naamini hata huku nilipo mimi ni sehemu sahihi kabisa.
Unajiona wapi kwenye muziki wa Bongo Flava ukijitazama kwa sasa na kujitathmini, sawa? Lakini pia ni msanii gani ambaye ukimtizama na kuinspire sana kuendelea kukaza, ama sehemu ambazo anapitia yeye unahisi wewe unatamani kupitia hata siku moja uje kuwa kama yeye?
Kwanza najiona Eddy Manda mkubwa sana baadaye. Eddy Manda atakayekuja kufanya vitu vikubwa sana, umeona. Kwa hiyo ni mtu ambaye nafikiria vitu vingi, nafikiria mziki wangu niusukume vipi, nafikiria yani nifike vipi level za kimataifa pia, unajua. Sababu bongo ndo kama hivi tunaanza kuichekecha sasa, tunakaribia kuimaliza bongo. Kwa hiyo lazima tutoboe twende mbele zaidi, yeah. Kwa upande wa msanii ambaye mwenyewe anani-inspire, naweza kusema kwamba wasanii wengi wanafanya kazi nzuri, wengi wapo wanatoa kazi na tunakubali kazi zao na nini, si ndio? Lakini kwa upande wangu mimi naweza kusema kwamba namkubali kazi zake, nampenda Marioo.
Marioo ndo tumeona umefanya naye kazi right now, alafu ndo msanii ambaye anakuinspire. Imekaaje? Au kwa sababu tu umefanya naye ngoma?
No, unajua kwa rika letu sisi ambao tunafuata, unajua tunaweza kusema kwamba kwa hela yetu sisi ambao tunakaribia kufika labda hela ya kina Marioo, lazima sana tunaangalia pale.
Kitu gani kinakukosha kwake?
Ni mwandishi mzuri, anaimba vizuri, ana muonekano mzuri wa kisanii. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vingi na kwa sababu ya ukaribu wake na mimi, kwa sababu sisi ni washikaji, kwa hiyo ukaribu wake na mimi pia najifunza vitu vingi. Kwa hiyo ni lazima kama unahitaji kufika sehemu nzuri zaidi, lazima uangalie pia na ile crew inayokuzunguka iko vizuri au haiko vizuri.
Ukiacha Marioo, kuna wasanii wengine pia wengi ambao tunaamini wanafanya vizuri, na kwa upande wako pia ungetamani kufanya naye kazi. Maybe akikuona hapa kupitia Global TV anaweza akasikia wito wako.
Kama kina Davido.
Okay. Tuko vizuri, tuko vizuri. Kina Davido nini huko?
Huko ndo tunakofikiria zaidi.
Ni kile kichupa kikali, yani jinsi ambavyo inaonekana na vile na maandalizi yale yote, nani ambaye amesimamia mchongo?
Video imefanywa na Anskana. Director ni Anskana, ndo kamaliza kila kitu kwenye kichupa. Audio imefanywa na Mocco Genius.
Lolote kwa mashabiki zako ambao ungependa kuambia kuhusiana na ngoma yako mpya?
Ya kikubwa nachowaomba nyinyi ndio mabosi zangu mimi. Kwa hiyo naomba muipokee kazi yangu Mwendo, ngoma ambayo nimefanya na Marioo. Kwa hiyo naomba muingie YouTube, mview na kusubscribe pia, mnisupport kijana wenu niweze kufika mjini. Nawategemea.
Mwenye ukali wa mitindo, ana shape ya kuvalia dera, ukimwona bakora fimbo, kuzidi kina Isabela. Aja aja kashika pua, aja vile kama napakua, mule mule najichetua kimoko. Yeah.
Ni Eraf Investment Tanzania pekee, kampuni inayoaminika Tanzania kwa uuzaji wa viwanja, mashamba, ujenzi wa nyumba, usimamizi wa miliki, yani property management, kama vile apartment, pamoja na utoaji elimu kuhusu ardhi na umiliki. Gharama zetu ni nafuu na tunampa nafasi mteja kulipa kwa awamu ili kukidhi mahitaji yake. Unangoja nini? Wasiliana nasi kwa simu namba 0682371455 au 0657664425. Eraf Investment Tanzania, suluhisho la mahitaji yako ya ardhi.